Michezo ni umoja, michezo ni mshikamano, lakini pia michezo ni furaha kama inavyodhihirishwa na mashabiki wa timu ya Simba na Yanga wilayani Magu mkoani Mwanza ambao wamejitwika jukumu la kuhakikisha wanatokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kupitia michezo. Mashabiki hao ambao mbali na kufurahia soka wanasema,
Kwa majina naitwa Veronica Kishiwa, ni mwana Yanga OG, yani ni kule kwenye tetema. Yanga tunasema ukatili dhidi ya wanawake na watoto Nyang'hanga kwisha, na in short kwa Tanzania nzima ukatili umeisha. Kwa wababa tunasema kwamba waacheni watoto wa shule wasome, na pia kama unapenda sketi ya shule kamshonee mkeo. Mimi wakwangu alishanishonea.
Pambana! Pambana! Kwa niaba ya wanachama wa Simba Nguvu Moja Nyang'hanga, sisi kauli mbiu yetu ni kupambana fichua ukatili. Ukatili tunasema ya kwamba katika maeneo yetu haya ukatili tumeupambania, tumeufichua. Kwa uhalisia sisi wana Simba tunakubaliana na tamko la serikali ya kwamba tunapingana na hali ya ukatili kwa upande wa wanawake, watoto na wazee na hata akina baba pia. Maana ukatili kabisa tumeona ya kwamba si kwamba tu akina mama wanafanyiwa, lakini wakati mwingine hata sisi akina baba. Kwa hiyo akina mama ukatili wanaotufanyia basi na wao wapambane nao wauache.
tunaimba ukatili, ukatili, ukatili. Je, takwimu za ukatili kwa wanawake na watoto wilayani Magu zikoje? Huyu hapa mkuu wa dawati la jinsia katika kituo cha polisi Magu akieleza.
Naitwa Inspekta Bahati Salvatori Buya. Ifuatayo fupi ya dawati la jinsia na watoto tangu Januari mpaka mwezi wa 12 mwaka huu. Kumpa mimba mwanafunzi kesi 42, zilizofika mahakamani ni kesi 10, shambulio 132, 34 zilizo mahakamani ni kesi 70, kutorosha kesi 15 zilizofika mahakamani ni kesi 4, kutelekeza familia kesi 4 mahakamani kesi 2, kulawiti kesi 2 mahakamani kesi 1, kubaka kesi 17 zilizopelekwa mahakamani ni kesi 7, kutishia kuua kwa panga kesi 2, kesi iliyopelekwa mahakamani kesi 1, kufanya mapenzi na mwanafunzi kesi 8 zilizopelekwa mahakamani ni kesi 5, kujeruhi kesi 6 zilizoko mahakamani kesi 3, ukatili dhidi ya mtoto kesi 3 mahakamani kesi 1, mauaji kesi 5 mahakamani kesi 2, shambulio la aibu kesi 5 zilizopelekwa mahakamani ni kesi 2, kuzuia mtoto kwenda shule kesi 2 ziko ustawi wa jamii, kujaribu kubaka kesi 1 iliyopelekwa mahakamani kesi 1, wizi wa mtoto kesi 1, kutorosha mtoto chini ya ulinzi wa wazazi wake kesi 5 zilizopelekwa mahakamani kesi 1, kumwita mtu mchawi kesi 1, dhara kuu kesi 1 iliyopelekwa mahakamani kesi 1, kutishia kuua kwa kisu kesi 1, kutishia kuua kwa maneno kesi 3, kesi 2 mahakamani.
Hii ni katika kilele cha siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia mkoani Mwanza kilichofanyika katika kijiji cha Nyang'hanga wilayani Magu mkoani hapa, na huyu ni Yassin Ally, Mkurugenzi wa shirika la Kivulini, akieleza ukatili unavyoitesa jamii na nchi kwa ujumla.
Hivi karibuni tumeshuhudia kule Sengerema mauaji ya aina hii pia hayaruhusiwi, kwamba mmoja wa waheshimiwa madiwani akiwa na watu wengine, mmeona wanapandishwa kizimbani kwa tuhuma za kumuua mwanamke mmoja ambaye alituhumiwa kuiba mihogo na alifuatwa nyumbani.
Bila kukaa pembeni, mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kali akatoa kauli ya serikali kuhusu ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Nataka nitoe agizo. Wako wazazi ambao wanawafanya watoto kuwa mtaji kwenye familia zao. Fikiria mtoto yuko darasa la 3, yuko la 7, yuko kidato cha kwanza, akifika mtoto wa kike nyumbani saa 1 usiku anapewa akauze karanga kwenye kijiwe, kwenye virabu vya pombe, anakwenda sui kwenye sherehe, anakwenda kucheza disco, anakwenda kule akiwa na karanga, ana mandazi. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Magu nasema marufuku Kwa wazazi wanaofanya hivyo, kwa sababu mtoto huyu tunataka asome, huko huko ndio anayekutana na watu wabaya, wanaanza kumwandaa mazingira ya ovyo, kwa sababu mtoto huyu mwache asome. Unataka akusaidie kazi, mpeleke akusaidie kazi mchana, siku ambayo sio siku ya shule, ili basi atumie muda huo kukusaidia mzazi, hata kama ingekuwa ni shughuli za nyumbani. Jumamosi na Jumapili atumie nafasi hiyo ambayo sio siku ya shule, siku za likizo, mtoto huyo atumike vizuri, lakini awe kwenye malezi bora. Atumiwe pia kwa kujua skills za kazi, yani stadi za kazi nyumbani azijue, lakini sio kuingilia mifumo wakati wa elimu. Hebu fikiria, ametoka siku ya Jumatatu, anafika saa 1 anapewa karanga kwenda kuuza, anauza mpaka saa 6 usiku. Umo ndani anakutana na watu wa bodaboda wasio waaminifu, wazee wasio waaminifu, vijana wasio waaminifu, wanafanya mambo yao ya ovyo. Matokeo yake watoto hawa, yuko kidato cha 4, kidato cha 2, anakatiliwa maisha, anakuwa mjamzito, mwisho wa safari ya kutimiza ndoto zake sio sawa.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Wana Simba tunawashukuru. Asante DJ. Yeah.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.